Na kumpiga askari polisi kwa chupa kichwani. Na katika kurasa za ndani zaidi laandika JK asema kuna uhuru mkubwa wa kampeni. Ni Rais Jakaya Kikwete amemwambia kiongozi wa Ujerumani Kansela Angela Merkel kuwa upo uhuru mkubwa na usiokuwa kifani kwa vyama vyote vya siasa kufanya kampeni zake kwa ajili ya uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu. Habari hii inatoka New York, Marekani, lakini pia laandika basi la gongana na gari dogo, mmoja afa. Habari hii inatoka Tanga, inasema mtu mmoja amekufa papo hapo na wengine wawili kujeruhiwa baada ya basi walilokuwa wakisafiria kutoka jijini Tanga kuelekea mkoani Dodoma kugongana uso kwa uso na gari dogo na kisha kupinduka. Na kamata gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele laandika mkakati wa Lowassa Magufuli hadharani, wameamua kutumia wapambe kurushiana tuhuma na kujibu mashambulizi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Wakati wagombea urais wa vyama vya CCM na Chadema wakijikita kwenye ahadi za mambo watakayofanya iwapo watachaguliwa, wapambe wao wameendelea kufanya kazi ya kujibu tuhuma, mashambulizi kwenye kampeni kwa ajili ya uchaguzi mkuu zinazoendelea kote nchini. Samia atumia kongamano la wanawake kupiga kampeni. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Inasema mgombea mwenza wa urais wa CCM Samia Suluhu Hassan jana alitumia fursa aliyoipata katika kongamano la wanawake wa vyuo vikuu na wanataaluma lililokutanisha wagombea wanawake wa vyama vyote vya siasa kukiombea kura chama chake. Lubuva asema uchaguzi huru na haki si jukumu la NEC pekee. Habari inatoka Arusha inasema mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, jaji mstaafu Damian Lubuva amesema uchaguzi kuwa huru na haki sio jukumu la NEC pekee bali wadau mbalimbali. Simanzi za tawala mapokezi mwili wa Selina Kombani ni habari nyingine, lakini ajali za ua watatu Tanga Singida ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani kwenye gazeti Mwananchi. Ubunge dili laandika gazeti hili linasema wakati makada kadhaa wanasubiri kwa hamu kuteuliwa na rais kushika nafasi za ukuu wa wilaya na mikoa, walio kwenye nafasi hizo wamekimbilia majimboni kuwania ubunge ambao una ajira ya uhakika, marupurupu na kiinua mgongo kinono, Mwananchi limebaini. Na gazeti Majira katika ukurasa wake wa kwanza laandika Lowassa atikisa hai Magufuli Shinyanga, sitarusha kombora la Richmond Bulembo, awaponda upinzani kuiga falsafa yao. Lowassa asisitiza mabadiliko, amnadi Mbowe akiwataka wananchi wampe ushindi wa kishindo, lakini Twaweza wajibu tuhuma za Ukawa ya vitaka vyama vikaze buti kuna sera kwa wapiga kura. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Taasisi ya utafiti isiyo ya kiserikali ya Twaweza imevitaka vyama vya siasa nchini kuacha kutumia nguvu kubwa ya kuponda utafiti wao, badala yake vikaze buti ya kunadi sera zao kwa wapiga kura katika mikutano yao mbalimbali ya kampeni. Mgombea ubunge wa Chadema mbaroni ni habari katika ukurasa wa 3, lakini wanne wafa kwa ajali ya gari Singida ni habari nyingine. UVCCM yawaonya watumishi wa umma ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani kwenye gazeti Majira. Nasema umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM umeonya watumishi wa umma wanaojiingiza katika siasa na kutumia nafasi zao kuwanyanyasa na kuwabughudhi wananchi wanaokwenda kufuata huduma za kijamii na kiuchumi katika ofisi zao. Samia ahidi wakulima neema ni habari katika ukurasa wa 5. Inasema Chama cha Mapinduzi CCM kimeahidi kuwa endapo kitafanikiwa kuingia madarakani kitawezesha wakulima wa mahindi katika mkoa wa Morogoro kupata masoko ya kimataifa likiwemo la Afrika Mashariki. Wanawake Kigoma watakiwa kuchangamkia fursa kiuchumi. Ni wanawake mkoani Kigoma wametakiwa kuhakikisha wanajikita katika shughuli mbalimbali za ujasiriamali ili kujikwamua kiuchumi na kuondoa tabia ya kuendelea kuwa tegemezi katika familia. Na kamata gazeti Jambo Leo sauti ya jamii laandika Magufuli ashtuka awapasukia wanaobadilika kama vinyonga, leo kungulumo Mafinga Mufindi. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Inasema mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli ameendelea kuwakemea wanachama wa chama hicho ambao mchana huiunga mkono CCM lakini usiku hubadilika na kuunga vyama vya upinzani. Dr. Magufuli aliwataka wanachama hao kubadilika, kinyume chake watalazimika kuwataja hadharani. Hata hivyo, alimtaja mmoja wa wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM NEC mkoani Shinyanga kuwa ni mmoja wa watu hao na jina limehifadhiwa. Lowassa ahidi uongozi uliotukuka. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4.
Inasema mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chini ya Umoja wa Katiba wa Wananchi Ukawa Edward Lowassa amewaahidi Watanzania uongozi uliotukuka kwa kuwatumikia ili kuondokana na umasikini wa kipato. Kanisa laanzisha shule ya kipekee ni habari nyingine, lakini mgombea Chadema ashikiliwa polisi. TANESCO eleza sababu za kukatika umeme ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani. Inasema shirika la umeme Tanzania TANESCO limeeleza sababu za kukatika umeme nchini linatokana na utokaji gesi taratibu kwenye bomba la kusambaza nishati hiyo. TANESCO ilieleza kuwa licha ya kuwasha mitambo ya umeme inayotumia nishati ya gesi Septemba 19 mwaka huu waliwasha megawati 90 huku wakilazimika kuongeza kidogo kidogo kukwepa hitilafu. Na kwa upande wa gazeti Mzalendo awapasha ni Dr. Magufuli nikimnukuu anasema wabaya hawako kwenye vyama vingine tu, hata humu ndani ya CCM wamo, kwani Mgeja yani Hamisi hakuwa CCM. Hawa wanaogombea huko kwingine hawakuwa CCM, waliohama hawaitukani CCM leo hii. Kwa nini hawakutukana walipokuwa CCM? Je, tukiwaita wanafiki tunakosea? Ni nukuu ya Dr. John Pombe Magufuli. Lakini Samia asema wazee msiwe na hofu, mwili wa Waziri Kombani wa wasili ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele. Awapasha ni mgombea urais kupitia CCM Dr. John Magufuli amerudia kauli yake ya kuwakemea baadhi ya wana CCM ambao mchana huimba nayo wakiunga mkono CCM, lakini wanapoingia usiku hukimbilia kwenye vyama vya upinzani. Samia asema wazee msio na hofu ni mgombea mwenza wa urais kupitia CCM Samia Suluhu Hassan amewataka wazee kutokuwa na wasiwasi wa kupata huduma kwa sababu chama kimeweka mikakati kabambe ya kuboresha maisha yao. Bodaboda wa Mbeya wamkimbia Lowassa ni mgombea urais kwa tiketi ya Chadema Edward Lowassa amepata pigo baada ya viongozi na wanachama wa kikundi la For You Movement mkoa wa Mbeya kujengwa rasmi na kujiunga na CCM. JK asema kampeni zinaendeshwa kwa uhuru wa kumwaga kabisa, afafanua kuwa Tanzania inataka mchakato utakaozaa uchaguzi huru na haki. Ni habari nyingine katika kurasa za ndani. Inasema Rais Jakaya Kikwete amemwambia kiongozi wa Ujerumani Kansela Angela Merkel kuwa upo uhuru mkubwa na usiokuwa kifani kwa vyama vyote vya siasa kufanya kampeni zake kwa ajili ya uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu wa 2015. Mwili wa Waziri Kombani wa wasili na habari nyingine. Na nikitimisha na Zanzibar Leo kabla ya kupata mapumziko mafupi, laandika Jaji Lubuva asema hakuna uchakachuaji wa matokeo. Samia asema CCM itavuna ushindi mkubwa, lakini Dr. Abdulhamid aishauri taasisi ya Karume kufundisha fani za mafuta na gesi. Magufuli ataka ushindi wa asilimia 90, atasimamia mabadiliko, lakini JK asema kampeni zinaendeshwa kwa uhuru. Kuhusiana na Jaji Lubuva asema hakuna uchakachuaji wa matokeo. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Inasema mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini NEC Jaji Damian Lubuva amewahakikishia wananchi kuwa hakutakuwa na uchakachuaji wa matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Polisi yamshikilia mgombea wa ubunge Magufuli ataka ushindi asilimia 90. Ni mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM amesema hataki ushindi wa asilimia 65 bali anataka ushindi mzito utakaoanzia asilimia 90 ili wapinzani waweze kuisoma vyema namba. Mkutano wa wakuu wa UN wafunguliwa ni habari katika ukurasa wa tatu kwenye habari za kimataifa. Habari inatoka New York, Marekani, inasema mkutano wakuu wa Umoja wa Mataifa umefunguliwa kwenye makao makuu ya umoja huo ambapo ajenda ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa baada ya mwaka 2015 imepitishwa rasmi. China Marekani zafungua ukurasa mpya. Ni Rais Xi Jinping wa China ambaye yuko ziarani nchini Marekani amefanya mazungumzo na Rais Barack Obama wa Marekani huko Washington. Marekani yaishutumu Urusi. Habari nyingine inasema wizara ya ulinzi ya Marekani imesema kuwa Urusi inamimina misaada ya kijeshi nchini Syria inayomsaidia rais wa nchi hiyo Bashar al-Assad. Na mtazamaji wa Star TV, tupate mapumziko mafupi na tutakaporejea nitakusomea tahariri na habari za michezo. Endelea kutazama Star TV.